Pele Tyson inapigwa pass kwake James Kinyanjui sasa. Mzee Madoba Kinyanjui na Ssenyonjo! Aligusa yeye ama ameweka wenyewe nyavuni. Mzee wa Madoba James Kinyanjui, lakini pasi yake Tyson Otieno imewafungua kabisa safu ya ulinzi. Furaha ya Ingwe hiyo, anakwenda kuanza wiki uzuri kwa utulivu. Samuel Ssenyonjo kama alivyoanza hapa katika mashambulizi yake ya kwanza kabla goli la kwanza lile, lakini papo hapo pia na kuwapeleka kwa Madiba kule Afrika Kusini, vitu ambavyo mwisho alivifanya Shabalala. Samuel Ssenyonjo, mtoto aliyezaliwa anaambiwa ite mama, anaita Ingwe, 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 Ingwe. Pasi ilitoka mbali, sio poa. Emmanuel Wangu akimtafuta Ssenyonjo. Thomas Teka na mwenzake wakadhani kama amepoa tu, lakini good steal. Charles Momanyi alikwenda kumsomea mdelango wake. Tyson bado na penyezo kwake Samuel Ssenyonjo, kisigino Bebeto haijawahi kuonekana kwa sasa. Chui leo atashiba kisigino kilichoenda shule. Ronald Sichenje Bebeto is a happy guy. Tizama James Kinyanjui alivyofurahi. Samuel Ssenyonjo anaopambania tena, Ssenyonjo bado anao mali, na nyanyua kichwa Samuel Ssenyonjo. Oh! No doubt. No doubt. Penalty. Samuel Ssenyonjo amepambania kweli kweli na kadi ya njano anatoka kwake Crispin Rambo Ramla. Amepewa jukumu Samuel Ssenyonjo Sebo ya kujionyesha kuwa ni sajili ya thamani kuweza kupatikana. Samuel Ssenyonjo dhidi yake Brandon Nathan Obiero. Ssenyonjo! Ni ujumbe hapa ameuandika Samuel Ssenyonjo. Ingwe, Ingwe, Ingwe. Ingwe, Ingwe, Ingwe. Ingwe, Ingwe, Ingwe. Hii sasa ndio Ingwe masali, ndio Ingwe ya asali na maziwa. Samuel Ssenyonjo alifanywa madhambi naye Crispin Rambo Otieno hakugusa kabisa mpira, alipiga pale pale alipotoka Brandon Nathan Obiero. Very cool na utulivu wa hali ya juu. Baada hapo ametoa shati na ameandika ujumbe siempre adios.
Kocha, siku mbaya kazini, mchezo umetamatika na umepoteza, lakini kwa hesabu zako nahisi hesabu ziliharibika wapi?
Kwanza kabisa ni kumshukuru Mungu tumemaliza mechi. Pili, wacha tuseme ni tumepoteza mechi. Kongole kwa AFC Leopards, wamecheza vizuri. Na vile nilikuambia mwanzoni, hao wamekuwa wakicheza mechi, sisi bado ile rustiness iko. So ni jambo ambalo lazima tulitilie mkazo. Tumeachilia magoli 4 na si jambo la nzuri, kwa sababu ukitaka kupigania kikombe lazima defensively ukuwe vizuri kwanza. Kwa hivyo ni jambo la kulitilia mkazo. Leo imekuwa ni ile individual areas na tumeweza kupoteza kama team. Kwa hivyo vijana pia wamejikakamua, ni ile sasa imekuwa ni siku mbaya, tumepeana magoli rahisi sana.
Na coach, nilikuuliza kabla mchezo kuhusiana na safu yako ya ushambuliaji na imeonekana dhahiri kuwa umekosa mshawasha katika eneo la kushambulia pakubwa.
Ni jambo ambalo tunalitilia mkazo, na kwa dirisha hili ndogo tutaona kama tutaongeza ile depth pale mbele, kwa sababu naona nafasi tunatengeneza, lakini kuweka mpira nyuma ya net imekuwa ni kazi kwetu leo, na AFC hiyo ndio kitu wamefanya leo, lakini yote tisa bado hakuna yote ametangazwa mshindi wa ligi. Tutaendelea kupambana mpaka dakika ya mwisho.
Na mkocha umesema kuwa dirisha dogo la uhamisho lipo wazi, tutarajie tu usajili katika eneo la kushambulia ama pia katika departments zingine ambazo unahisi bado kunahitaji kuongezewa nguvu.
Ukiangalia defensively hatujaipata right, na ni mistakes ambazo tungeweza kuzuia. Kwa hivyo tumeangalia wachezaji kadhaa ambao watakuja kuleta ile nguzo katika ile safu ya ulinzi na pia ushambuliaji. Kwa hivyo kwa sababu mpira ni moment zote, ukiattack na ukidefend. Kwa hivyo tutaangalia maeneo yote.
Na mkocha, asante sana na kila laheri.
Asante sana.
Samuel, what a match you've had today. Hat-trick for the first time in the Kenyan Premier League. How are you feeling today?
I'm feeling very well. I'm feeling happy because I prayed for this before the game, and I'm very happy that God has helped me look on it, see it possible. Yeah.
After scoring the penalty, which was your third goal in today's match, you actually show a message from your T-shirt. What actually meant from the message?
Oh, this message is meaning that it is not luck, it is always God. Yeah, I have been waiting patiently, working hard and waiting on my time. When it comes, then I will work hard, then God has helped me. Now I'm starting on building on this one.
When you started the league, Samuel Ssenyonjo, you are on and off the pitch, but right now you're actually on the right pitch. What actually pushes you each and every day to make sure that you have good performances in your matches?
Before, at the start of the league, I didn't know how the league is now going, but now I have seen how the league is now going. I've now seen some teams, how they play. Yeah, that one is helping me also, and also what I can do, what is my weakness, what should I improve. Yeah, now I'm good to go.
What else should we expect from Samuel Ssenyonjo from the coming matches of this season 25-26?
I'm going to build on this one to make sure that I do something every game, every game. I prepare for every game, like as our team, we prepare for each game one by one, yeah.
Kwa mara ya kwanza msimu huu unapata ushindi, tena ushindi mkubwa wa magoli 4.
Ya, nashukuru. Nilikwambia tangu awali, nilikwambia mtu anaweza funga. Then unaona tuleta Ssenyonjo kutoka UG. Ya, alianza slow. Akianza slow, lakini tumekuja tukimnurture pole pole, tukimwambia pressure si ya CGK juu pressure ni yetu, si ya wachezaji. Then unaona sasa tumeanza kumleta in the right time. Sasa ile watu wanafikiria kuwa hatuna striker, the moment unamleta kwa team. Alafu unaona at least ametupatia what we've been lacking hapo mbele na nashukuru sana. Na licha na hayo, unajua pia hawezi funga pia bila wachezaji wa kumfikishia hizo balls. So ukipata wanaweza fikisha balls, mwanzo wanaweza fikisha balls mingi kwa wingi, unapata ni rahisi kwake pia kufanya the right things. Na nasema nashukuru the entire team kwa ile shughuli wamepiga leo.
Na mkoche, ulinidokezea kabla mchezo kuanza kuwa mechi zinakuwa nyingi, lazima ufanye mapumziko kwa baadhi ya wachezaji ili wengine kuweza kucheza. Leo tunamuona Kinyanjui ameweza kutoka kwa jeraha. Jeraha lake kwanza liko vipi baada ya madaktari kumwangalia? Bado watahitaji muda mrefu kumwangalia kuweza kujua atarudi kwa haraka ama atakaa nje kwa muda?
Nimeongea na Kinyashi, nimemwangalia, ameniambia vile yako si ati ndio kwa nje, ni mtu anarudi tu, hata next week atakuwa ako on. Ni ile alikuwa na issue kidogo tu. Naweza sema ukiangalia mara mingi ukiangalia, nilikwambia tulikuwa na games zimeshikana na ilikuwa lazima tufanye, lazima tu at least to manage players, na that's unaona wengine wanakuja ndani, wengine wanatoka. Sasa at least unapata inatusaidia vile kuko
Na mkochi, lazima nitakuuliza, licha kuwa unapata masururu matokeo mazuri, bado hatujaona sura mpya kwa AFC Leopards. Tarajie kuwa utaongeza wachezaji katika eneo mbalimbali kuhakikisha kuwa malengo yako ya msimu huu unaweza kuyafikia, ama kikosi hichi tunasonga nacho vilivyo?
nasonga nacho, lakini pia unajua licha na unaweza pata uko na mchezaji mmoja ama wawili unaweza leta, lakini saa team na maintain, kwa sababu ukiangalia team imekuwa for so long pamoja, imekuwa tunawakia kitu yenye sasa imeanza kuwork. Sasa tena nikianza tena kubomoa hiyo team itakuwa tena ni kama dharau kwa players wenyewe, pia ni kama dharau kwa team. So mimi nitaendelea kuwakia kwa wale watu vijana kwa nao, nikipata mmoja wa kuja wa kutengeneza team ndio kwa ni sawa, lakini sasa mimi nasema mwanzo lazima ni appreciate kitu nimetengeneza, si kitu nimetengeneza, lazima acha tuendelee kuiwakia bado. Yeah.